Gani mtazamaji wetu wa Bona TV, jina langu ni Happiness Uhuru. Siku ya leo suala au kitu kilichoibua hisia za watu wengi ni juu ya tatizo lililomtokea Mheshimiwa Freeman Mbowe, mkuu wa upande wa upinzani bungeni. Hii ni mara baada ya kushambuliwa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake jijini Dodoma. Mheshimiwa Esther Bulaya amethibitisha kutokea kwa tatizo hilo na amesema kwamba Mheshimiwa Mbowe amevunjwa mguu wake wa kulia na hivi sasa wapo katika utaratibu wa kumtoa jijini Dodoma na kumleta Dar es Salaam kwa sababu ya matibabu zaidi. Lakini pia Peter Msigwa ameelezea tukio zima na jinsi alivyosimuliwa na Mheshimiwa Mbowe juu ya maneno waliokuwa wanaongea watu akati wanamshambulia.
Moja mpaka kama saa 3 hivi tulikuwa pamoja na yeye nyumbani kwake, mimi, Mheshimiwa Lema, Sugu pamoja na Heche. Kwa baada hapo tukaachana, Sugu akienda kwenye kipindi cha Star TV walioangalia, mimi nikaenda nyumbani na Lema naye aliondoka, alipanda kwenye gari yake, na baada ya muda alipita maeneo pale karibu na kwangu Medeli, mimi napaki gari yangu na yeye akawa anapaki. Lakini baadaye sasa ninavyorudi nyumbani kwake ndipo akapata hayo mashambulizi wakati anapanda ngazi, kwa maelezo yake, anapopanda ngazi kwenda nyumbani kwake, ambapo kwa bahati mbaya tena walinzi, yeye yuko entitled kulindwa na kwa mujibu wa cheo chake katika bunge, walinzi wale waliondolewa pale kwenye nyumba yake toka wakati wa sakata lile la corona, ambapo sisi tulikuwa tuko lockdown. Kwa hiyo nyumbani kwake kulikuwa hakuna walinzi. Kwa walipotokea watu wakasema sasa wewe, wakati anapanda ngazi kwa maelezo yake, wakamshuka watu watatu wakiwa wamevaa makoti meusi wakisema wewe unaisumbua sana serikali, tunataka tukuonyeshe kwamba serikali ipo, tuone na kampeni yako utafanyaje. Kwa hiyo wakasema sisi hatuna mpango wa kukua, ila tunataka tukufanyie dislocation, yani tukuvunje ili ushindwe kufanya kampeni. Hayo ndio maneno alikuwa anayazungumza, ambayo nadhani baada ya tunaamini Mungu atamponya, anaweza kaja akaeleza vizuri zaidi. Lakini niseme tu kama chama, najua makao makuu watatoa nao tamko, lakini sisi hapa baadhi ya wajumbe wa kamati kuu kama alivyosema chief yupo hapa, tunaamini kabisa kwamba hii ni shambulio la dhidi ya demokrasia,